Namshukuru sana Mungu wangu ambaye pia ni Mungu wenu nyinyi nyote mliopo hapa kwa kunipa nafasi, amewajalia na ninyi kupata fursa ya kukaa leo masaa yote tuliokaa tangu asubuhi kwa ajili ya kuaga wanafunzi wetu hawa wa kidato cha sita. Ni neema tu, ni bahati tu. Wewe uliyepata fursa, mshukuru Mungu. Kuna wengine walitamani waione siku hii na waifurahie, hawapo. Wewe umepata fursa, shukuru Mungu. Hilo la kwanza. Mbele yake namshukuru sana mkuu wa shule pamoja na stafu yake na mwenyekiti wa bodi na bodi yao. Wao walimwalika Mheshimiwa Ighondo aje kuwa mwakilishi wa serikali yetu kama mgeni wa heshima kwenye tukio la ninyi wa vijana wetu kuagwa. Bahati mbaya ama bahati nzuri, Ighondo hayupo wilayani wala hayupo mkoani, yuko nje ya mkoa wetu na shughuli za kibunge. Alipoona sasa hawezi kuja, akaongea na msaidizi wake ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, kutaka mimi nije niwakilishe, kwanza kusikia hasa changamoto zenu za shule kwa ujumla wake, zinazowezekana kutatulika kwa ngazi ya kata tuziache, zinazoweza kwenda kutatulika ngazi ya wilaya tuzipeleke, zinazokwenda kwenye ngazi ya kitaifa tumpelekee yeye. Hapo vipi? Hapo vipi? Ndio sababu ya mimi kuja. Lakini kuja kwangu pia watu wengine huwa hawafahamu. Mwenyekiti wa chama wa wilaya wa chama tawala ndiyo kiongozi namba moja mwenye mamlaka ndani ya wilaya na ndiyo msimamizi wa serikali ya wilaya na halmashauri ya wilaya ndani ya eneo lake. Kwa hiyo tupo hapa si kwa bahati mbaya. Kwa maana nyingine, ninyi kidato cha sita mmepata bahati ya kukutana na kiongozi namba moja wa kushikiliza haja ya mioyo yenu katika kuhitimu kidato chenu cha sita mwaka huu. Jipigeni makofi, mmehela nyie. Kama ipo historia, nimesema hii ni mahafali ya tano, lakini mahafali zote zilizopita sidhani na ninaamini ni kweli hazijawahi kupata mgeni wa kiongozi wa ngazi ya wilaya namba moja kwenye mahafali zao. Yupo hayupo? Haijawahi kutokea. Kweli imetokea, jipongezeni sana. Dada yangu mkuu wa shule na bodi ya shule, kwa niaba ya msaidizi wa mbunge na kwa niaba ya chama chetu na serikali yetu ya wilaya, na washukuruni sana kwa mapokezi mazuri tuliyopata tulipoingia. Hongereni sana. Haitoshi, tulipofika pale ukatuingiza kwenye ofisi yako pale, tukapata chai nzito, tafikiri tuko Sheraton ya Dar es Salaam. Hongereni sana kwa ukarimu wenu. Lakini kama vile haitoshi, tumeingia ndani ya ukumbi huu, nimeona burudani, nimeona michezo, nimeona taarifa ya habari, nimeona walimu wakifanya hiki na kile. Kusema kweli, mahafali ya tano ya Mwanamwema Shein High School imevunja rekodi kuliko zote zilizopita. Wewe ni mwanamke lakini wewe ni jembe mama, hongera sana. Ukiona vinaelea vimefanyaje? Ala, huwezi ukaona kitu kizuri machoni ukadhani kimejitengeneza chenye. Haiwezekani kutokea kitu cha namna hiyo. Mwanangu, shukuru Mungu, una stafu nzuri inakuheshimu, inakusikiliza, lakini pia una wanafunzi wazuri kidato cha sita mpaka kile cha kwanza, wanakuheshimu, wanakusikiliza. Utaona watu wanaomheshimu kiongozi wao, utawaona kwa mambo yao wanayoyafanya. Wana discipline, wanakusikiliza, alafu wana utii, na kwa namna hiyo haiwezekani ninyi kufeli kila jambo. Kila jambo ninyi kwenu mtakuwa mnachoka mbele tu. Hongereni sana kwa mshiriki.
Sasa shukurani yangu ya tatu ni kwenu ninyi wazazi wote mliokuja kwa ajili ya wanafunzi wenu au watoto wenu, na hongereni sana ninyi watoto ambao mmeshirikiana. Upande mmoja ni ninyi wenyewe na juhudi zenu, upande wa pili ni wazazi kwa kuwapa mahitaji yenu. Namba ya tatu ni mkuu wa shule na bodi yake na walimu kushughulika ninyi kupata taaluma inayostahili kwa masomo yote yaliyotakiwa mfundishwe. Na mwisho wa siku tunaamini kama ilivyotokea wengine huko 2021 wamekwenda 100% ya ufaulu, 22 wameenda 100% ya ufaulu. Itatokea miujiza gani ninyi pia msifanya muujiza wa kuvunja hiyo? Changamoto zenu nilivyoziona mimi kama kiongozi wa wilaya, changamoto ninayoona mimi kubwa kama ni ya kubeba kubwa, walimu zipo nyumba tatu, lakini nyumba zingine hazipo. Ilitakiwa kuwepo na nyumba 27 hapa. Kwa kama ziko nyumba 20 na ziko tatu, maanake nyumba 24 hamna. Kwa hiyo mimi nikiangalia hawa walimu wakipata nyumba wote wakakaa hapa ndani ya eneo la shule, muda wao kujiandaa, muda wao kushughulikia wanafunzi utakuwa mkubwa na mzuri na utoshelevu. Kwa maana hiyo kiwango cha ufaulu kitapanda kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Hii inaibeba. Hii inaondoka nayo. Wilaya watafanya kwa sehemu yao na kata mnaweza kufanya kwa sehemu yenu, lakini pia taifa watafanya kwa sehemu yao. Na kwa kuwa mimi ndio msimamizi wa serikali, nitalala mbele mguu kwa mguu mpaka idadi ya nyumba ziongezeke kutoka 3 angalau zifike hata 10. Changamoto nyingine ya pili ninayoiona mimi ni nzito ni hii changamoto ya walimu. Kama walimu, kuna upungufu wa walimu 10. Walimu hao 10 ndio kusema nitoe wito wa mambo mawili ya mwisho nikae. Walimu wote mliopo hapa kwa shule hii na shule zote jirani mliopo, maana mimi nazungumza kama kiongozi wa wilaya, wewe unazungumza na shule zote ndani ya wilaya yetu. Kwa ujumla, wilaya yetu ya Singida vijijini au halmashauri ya Singida DC, Mwanamwema imekuwa shule ambayo imekuwa kioo, imetubeba vizuri kwa kiwango cha ufaulishaji wa wanafunzi kidato cha 4 na hata kidato cha 6 karibu kila mwaka. Rekodi zinaonyesha hivyo, zinasomeka hapa kwa mujibu wa taarifa. Naomba tuwe watu wenye fadhila, wana Singida, wazazi, wanafunzi, viongozi wa chama na serikali. Kwa nini? Mama Samia Suluhu Hassan ameleta fedha nyingi kwenye shule zetu za msingi na za sekondari. Madarasa yamejengwa, maabara zimejengwa na walimu wanaongezwa, na bado anaendelea kufanya kazi hiyo na anapandisha hiyo shule nyingine kuwa high school, kwa maana ya kwamba wana Singida na Watanzania kwa ujumla tupambane na adui ujinga. Maana tukimwondoa adui ujinga, mambo mengine yanayobaki ni yale kuyatatua kimswaki tu. Maana wanasema mwenyekiti wa ujinga, maradhi na maskini, basi mwenyekiti wao ni ujinga. Ujinga ukiondoka, watu wakiondoa ujinga, tayari umaskini pia wataondoka nao, kwa sababu wamekuwa wajanja wa kupambana na umaskini, watakuwa wajanja wa kupambana na maradhi. Kwa hiyo nitoe wito kwa walimu, maana walimu wa nchi hii kwa jumla, walimu wa nchi hii, ninyi ndio mnaotengeneza shughuli ya kuwafanya Watanzania waondokane na ujinga, na ninyi ndio makomando wa mstari wa mbele wa kupambana na ujinga. Kama imewezekana Mwanamwema, maana yake ingewezekana pia kwa kila shule, katika shule za msingi na shule za sekondari kwa wilaya yetu.
Na kwa mkoa wetu, na ikitokea kuwa hivyo kwa nchi nzima, ndio kusema tutakuwa tumemsapoti na kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi anayoifanya ya kuongeza fedha nyingi katika sekta ya elimu ili watu waondokane na ujinga. Inasaidia nini? Mimi najiulizaga, shule kuwa nzuri, ina mabweni mazuri, inang'aa vizuri, alafu kiwango cha ufaulu kinakuwa cha chini, haingii akilini. Lakini Mama Samia akisikia Singida DC tuko kiwango cha juu cha ufaulu, hata fedha alizolileta kwa ajili ya madarasa ya shule za msingi na sekondari na kadhalika, atasema yes, kumbe wanangu kule wananiunga mkono. Nitoe wito jamani, naomba tumuunge mkono Mama Samia Suluhu Hassan katika kupambana na ujinga ndani ya nchi yetu. Wa kesho kutwa ninyi mtakuwa madaktari wa nchi wa kesho kutwa, ninyi mtakuwa mainjinia wa barabara na hata mawarusha ndege mtakuwepo miongoni mwenu nyinyi, lakini hamwezi kufika huko mpaka kwanza muhitimu vizuri masomo ya sayansi na kadhalika, ndipo hapo wajanja hao tunawapata kutoka miongoni mwenu. Suluhu Hassan hoye! Mama Samia hoye! MWANAMWEMA Shein hoye! Hilo linawezekana. Tukiliweza hilo basi tutakuwa tumemsaidia rais wetu. La pili, swala la maadili. Naomba nitoe wito juu ya swala la maadili. Maadili. Ukimsikiliza Mama Samia Hassan Suluhu Hassan ametoa wito kwa wazazi na kwa viongozi wa dini na hata kwa wanafunzi na wanavyuo mbalimbali. Akasema, wanangu, acheni kudanganywa na vitu vidogo vidogo, msidanganyike. Na ninyi wazazi wenzangu, tuache kuwaacha watoto wetu huria. Ninyi wazazi mliopo hapa, mimi nawapongeza kwa sababu hawa watoto wenu wamefaulu, kwa sababu na ninyi mliwafuatilia kuunga mkono ili wafaulu. Mmefanya vyema, msiachilie hapo, ng'ang'anieni hivyo hivyo mpaka waende vyuo vikuu, ng'ang'anieni hivyo mpaka wafike kiwango cha uwezo wao wa kimasomo utakapofika. Mkifanya hivyo, basi siri ni mpaka wewe uadilifu. Mimi nashangaa wewe mwanafunzi uko shuleni halafu unafanya mambo ya mtaani, mwanafunzi uko chuoni unafanya mambo ya mtaani. Vitu hivi viwili haviendi pamoja. Nitoe wito mabinti zangu, ninyi ni mawaziri wa kesho kutwa. Hapa mlipo, wewe mwambie kila anayekuchokoza, kila anayekuwinda, kila anayekupamia, mwambie baba, mimi ndoto zangu hazijafika, na hata kama ni habari ya kuolewa, aina ya mume ninayemtaka bado naandaa utaratibu na mazingira, na aina ya ndoa yangu itakuwa wapi, natengeneza mazingira. Ni wewe mwenyewe ndio utatengeneza ndoa yako na nyumba yako na mume wako ajaye atakuwa wa aina gani. Soma vizuri, alafu nenda elimu ya juu. Hapo ndipo hata wenye elimu ya juu, maana yake wanaume wazuri wenye akili na elimu, watakusaka wenyewe na heshima zao. Hawakupamia ovyo ovyo. Lakini ukijiachia ovyo ovyo, unabebwa na machinga wa mtaani, unaburuzwa, halafu kesho na kesho kutwa umeakatishwa masomo, ndoto zako zimeisha, na dania wakishaona wameshapata ujauzito, anapotea na mimba anaikataa, anasema huyo mimi wala sijakutana naye wala simjui. Unabaki unalia na mimba, lakini ni jamaa limeshaishia mtaani. Mimi mwenyekiti wenu wa CCM wa wilaya nawaombea baraka za Mungu. Kataeni kila aina ya ujinga, fikirini ndoto zenu za baadaye, mtakuja kuishi kama mko kwenye mbingu ndogo.